الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Huenda ikawa sio mara yako ya kwanza kuisikia sauti hii katika maisha yako, ila swali ni je, wajua inamaanisha nini na pindi unaposikia inatakiwa kufanya nini? Hii ni sauti ya kawaida labda kuwahi kusikia, ila leo acha nikutoe taka kwenye masikio yako, kwani hii ni sauti ya takbir ambayo hutajwa katika ibada ya ndugu zetu wa jamii ya Kiislamu katika ibada zao za sikukuu ya Eid kabla na baada ya sala hiyo. Vilevile huenda ukawa na shauku sana ukajiuliza mbona kwa mwaka Eid ni mbili? Ila usilolijua ni kuwa waumini wa Kiislamu husherehekea Eid baada ya kujinyima na kujizuia kwa kitu au vitu fulani kwa njia ya kufanya ibada. Kwa mfano, Eid ya kwanza huitwa Eid-ul Fitri ambayo husherehekewa baada ya Waislamu kufunga kula, kunywa na baadhi ya matendo mengi kama vile kusengenya, kutukana, kupigana na hata kuzini ama kujamiana kwa wanandoa mida ya mchana mpaka jua linapotua kwa muda wa mwezi mzima, ndiposa wafikie kuhitimisha kipindi hicho kizima cha sikukuu ya Eid-ul Fitri. Baada ya hapo ndipo tunakuja katika hii Eid ya pili ambayo inaitwa Eid-ul-Adha. Na hii ni sherehe iliyo na historia yake tofauti, maana kama ilivyo katika vitabu vitukufu vya Qur'an, hii inatokana na pale Nabii Abraham alipokuwa na mapenzi sana na muumba wake, ila huku pia akiwa amejaliwa kuwa na kijana mmoja wa kipekee aliyekuwa akiitwa Ishmael. Ila Nabii Abraham akapewa mtihani mgumu na Mwenyezi Mungu wa kumchinja mwanaye kama njia ya kutoa sadaka kwa Mungu wake. Huu ulikuwa mtihani mzito kwa Nabii Abraham, kwani alikuwa katika njia panda, kwani hakujua amchague nani kati ya Mwenyezi Mungu na mwanaye, amridhishe yupi? Na hapo ndipo swala zima la kuchinja likaanza. Tukitoka katika vitabu vya dini na kuregesha Mikindani, ambapo ni jambo jema kutoa sadaka na kusaidia katika jamii, na sio moyo wa kila mtu kutoa, ila pongezi sana kwa shirika la kijamii la Majestic linaloongozwa na Steve Musyoki kwa kutoa zaidi ya ng'ombe 20 kwa wanakijiji kama Sameta, Kopakopa, kwa ng'ombe, Bangladeshi na baadhi ya sehemu zingine nyingi tofauti. Bila kusahau mashirika yanayosaidia pia wanajamii yalipata fursa ya kupata ng'ombe hao kutoka kwa Majestic.
Majestic Family inajihusisha na mambo mengi sana, na kupitia Majestic Charitable Trust Fund tumeweza kusupport programs kadhaa wa kadha kwa jamii, mojawapo ikiwa ni kupeana donation za ng'ombe siku ya Eid kwa ndugu zetu Waislamu. Na kama a charitable organization huwa hatuna mipaka ya kusaidia, hatuna kubagua kwamba huyu ni Muislamu, hatuna kubagua kwamba huyu ni Mkristo, wala hakuna kubagua wale watu tunafaa kujihusisha na wao katika kusaidia jamii. Hizi ng'ombe ambazo tulipeana siku ya Eid, ng'ombe 30 tulipewa na shirika la AFCOD ambalo limeongozwa na Dr. Ibrahim Bulushi. Na hii msaada ambao tulipewa ilikuwa ni partnership, na ni misaada ambayo ilikuwa inalenga wenzetu ambao tuko nao katika kikundi chetu cha Majestic ambao ni ndugu zetu Waislamu.
Siku ya kwanza ya Idi tuliweza kuwa na uwezo wa kuchinja takriban ng'ombe 18 zenye tuliweza kuzipatiana katika ndugu zetu wa Kiislamu na pia wale wengine. Tuna furaha bado pia tukaendelea na uchinjaji huu. Baada ya hapo tumeingia siku ya pili ya uchinjaji na tumefanikiwa kuchinja takriban ng'ombe 9 ambazo hizi ni baadhi ya zile ng'ombe tunaendelea kushirikisha vijiji, na baadhi ya vijiji hivi vyenye tumeweza kuwapatia nyama hii ni vijiji kama vile Sameta, kwa ng'ombe, kwa Kipofu, Kopakopa, kwa Matei, kwa Nauru, tukaelekea ng'ambo ya pili Bangala, Giriamani, Kachimbeni, Mkupe, Kibarani, kwa Punda, Darajani na vijiji vingine vingi. Tuko na furaha sana kusema kwamba ndugu zetu wa Kiislamu wametuunga mkono sisi kama Majestic, tumeshirikiana na wao, na sisi vile vile tuliamua Mwaka huu ni lazima tushirikiane na ndugu zetu wa Kiislamu tuweze kusherehekea katika hii Eid-ul-Adha, na vile vile pia tumehusisha na wale ndugu zetu wengine, na tunazidi kuomba watu wawe na moyo wa kushirikiana. Na sisi kama Majestic, Mwenyezi Mungu akiendelea kutujalia na kufadhili mara kwa mara, tutakuwa tunajihusisha na jamii na kushirikiana na jamii.
Hii lazima itawapa wana Majestic changamoto wa ugavi huu wa nyama za Eid. Ugavi wa chakula sio jambo rahisi katika ulimwengu wa sasa, maana gharama ya maisha imepanda kwa kasi kikubwa sana, hususan wakati kama huu mgumu baada ya mswada wa fedha kuwakilishwa bungeni na kuwaghadhabisha sana wananchi kulalamikia mswada huo. Hii lazima itawapa wana Majestic changamoto kubwa katika ugavi huu wa nyama za Eid.
Tulianza kuitisha wazee wa mitaa, wakaja wakajiandikisha, wakaelezea venye watafanya. Wakati wa kugawanya nyama, kuna wale wazee ambao walikuja na wengine hawakuja. Upande wangu mimi huko kwa Mwanzia nilikuja hapa na nikapata nyama. Nyama hizo nilienda nikapeana kwa wale kati ya wale watu kama 10 na hivi ambao niliwapatia, kwa sababu haikuwa kutosha kama mtaa mzima. Juu Waislamu ni wengi na hata Wakristo pia, kwa sababu Wakristo ni majirani. Sasa niliona nipatie wale ambao wako karibu na pia wale ambao walikuwa wako mbali, ambao walikuwa mbali na mimi, niliwagawia kile kidogo chenye kilikuwa. Si wote ambao walipata, kwa sababu kitu kama hicho sio watu wote ambao wanapata kama kawaida. Hata kwenye sherehe pia unaweza kwenda kwenye sherehe na ukaenda ukaosha mikono kweli, lakini kile chakula hakitakufikia.
Ni wazi kuwa hafla na sherehe hii walengwa sana huwa jamii ya Waislamu, ila pia lawama si mzigo, ndivyo walivyosema waliotutangulia kwa lugha. Hii ni shughuli iliyoratibiwa kuwanufaisha sana jamii ya Waislamu, kwani ndio siku yao kuu ya kusherehekea. Ila kwa Majestic kula na kugawanya hapachaguliwi nani wa kupata ama nani wa kukosa. Bora unahitaji msaada, basi jua upo nyumbani na utasaidika. Hili ndilo wazo lililomjia mkurugenzi mkuu wa Majestic, Stephen Musyoki.
Lakini tukaona haina haja ya hawa ndugu zetu Waislamu tuko nao kwa shirika wafaidi, na ilhali tunaishi kwa community ambayo kidogo mapato yako chini. Huu msaada wa nyama ulikuwa unagusa ama ulikuwa unatarajiwa kupata watu wasiojiweza.
Lengo kuu la Majestic Digital Hub likiongozwa na CEO Bwana Stephen Musyoki ilikuwa ni kushirikiana na ndugu zetu wa Kiislamu katika sikukuu hii ya Eid-ul-Hajj. Ingawa yeye si Muislamu, lakini alionelea ni vyema akitoa sadaka yake kwa ndugu zetu ili awe ameshirikiana na wao, wasije wakasema sababu yeye ni wa dini tofauti ameamua kujitenga nao. Yeye amejumuika na wao, nia na madhumuni makuu ni kutoa sadaka yake, na amehakikisha kweli imefikia ndugu zetu wa Kiislamu. Na kwa sasa tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu amtie hiyo nafsi na huo moyo wa kupenda kila mtu.
Kata ya Mikindani ina mashirika mengi ya kijamii na hata watu walio na uwezo wa kufanya mambo makubwa na mazito kuliko hata wanayofanya Majestic. Ila ukweli ni kuwa kutoa ni moyo, na hii imedhihirika wazi baada ya Majestic kujikita katika suala hili la sadaka za Eid kwa Waislamu na wengine wengi wasiojiweza. Licha ya kuwa funzo kwa wengi, ila ni mfano mwema na hata baraka kwa Steve Musyoki, kwani hata vitabu vya dini vinasema mkono unaotoa sadaka unapokea baraka nyingi kuliko hata mkono unaopokea sadaka yenyewe. Hili lilikuwa jambo zito kuwahi kulifanya, hususan kwa mara ya kwanza kwa Bwana Steve Musyoki, kwani hata limemfungua macho na kumpanua akili kwa jinsi watu walivyolichukulia na hata kukadiri kusema mwenyewe kuwa amepevuka. Ni mambo mengi Majestic yamejikita nayo katika kusaidia jamii, na wapo waliotoa shukrani, kwani hata walitambua uzito wa jambo waliokuwa wameondolewa na Majestic. Ila pia hapakosi wale waliotoa lawama zao, kwani wapo wasiotosheka.
Ili jambo la kupeana misaada especially wakati wa Eid kwa Waislamu ni jambo litaendelea, si mara ya kwanza wala si mara ya mwisho. Lakini nawaahidi kwamba kama kulikuwa na upungufu wote upande wetu wakati wa hii shughuli, wakati ujao tutajaribu ku make sawa. Tulitumia ndugu zetu hawa Wakubwa wa vijiji, that is village elders, na tumeona zile changamoto ziko. Kwa hivyo katika mazungumzo yangu na directors wangu tumeona next time tutafanya hii jambo iwe at least iko na watu wa dini ndani. Tutagawanya nyama zetu kwa misikiti na makanisa na children's home. I think that is the best approach ambayo tunaweza fanya, ndio hii malalamishi ambayo tulikuwa nayo last time tusiwe nayo. Kwa hivyo ndugu zangu Wakristo na Waislamu, tunawaomba wakati mwingine mkiona Majestic inafanya vitu kama hizi, tusiingize maneno ya kuwa huyu anataka siasa, huyu anataka kiti. Si lazima usaidie wananchi ukiwa kwa siasa. It's not a must. Unaweza saidia mwananchi kivyovyote vile, bora uko na nafasi ya kusaidia. Na tunakubali kama kulikuwa na any shortcomings, ni kwamba hii ilikuwa ni siku yetu ya kwanza kufanya kitu kama hiki, na siku nyingine tutapewa nafasi kama hii, tuta make sure that tumeimprove kwa zile vitu zingine zote ambazo hatukuweza kufanya kwa ukamilifu.